Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na Ray C.
Yep.
Ray C bwana, naona amezidi tena kuandika tena jumbe tofauti tofauti nyingi za kumponda Hamisa.
Yep. Hakubali kabisa yani. Manake hajakubaliana
Huyu dada Hamisa kamlia nini au kamchukulia bwana?
Yani yeye anachoumia huenda ni anapewa promotion kubwa sana na watu wakisifia kwamba hiyo ngoma ni kali. Kwa upande wake anaona kwamba sio kali. Unaona kwamba kuna kwa mfano ule ujumbe ambao uliweza kumponda Hamisa anasema kwamba kuna wasanii ambao wanaimba sana, kuna wasanii ambao wana kipaji, kuna wasanii ambao wamebarikiwa wanaimba, lakini wako kule mtaani. Mwisho wa siku mnakuwa mnasifia watu ambao hata hawana kipaji, umeona? Yaani mnasifia mtu ambaye hana kipaji wakati wenye vipaji wako mtaani na mnawaacha. Kwa hiyo anaendelea kuwa attack wale wote ambao wanamsifia Hamisa Mobetto, ngoma yake ni kali, si yakaua, sikafanya nini. Na Mwijaku anakuambia ngoma itafika mbali zaidi na mwakani ikiwezekana tuza BT.
Sasa kitu ambacho amekifanya Ray C ni kwamba amemposti hapa Ruby.
Okay.
Ruby bwana, akiwa katika Wanene TV.
Okay.
Au sio? Hiki ni kipindi ambacho aga kinarushwa pale ni ile ni EFM au sio?
Oh, EFM. Yeah, FMT ni nitagaje ile TV?
Ya EFM. EFM.
TV TV yao yani TV ya EF, ni TV?
Wanene TV.
ETV siji ETV yep.
ETV.
Kaja EFM TV.
Unaona bwana? Sasa kitu ambacho amekifanya Ray C, amemposti hapa Ruby akiwa anaimba, na tunafahamu uwezo na kipaji cha Ruby ni kikubwa sana.
Ya, yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Ya, sana.
Hakuna mtu anayepinga hilo, au sio?
Kapo vizuri kadada, kanajitahidi sana.
Ameposti alafu nakuja na kusema kwamba nani kasema Tanzania hakuna vipaji? Akasema when it comes to Bongo Flava I speak my mind. I don't give a damn cause Bongo Flava iko damuni na nitaipenda na kuitetea daima, maana ndio mziki ninaosikiliza miaka yote hata kama siko Bongo.
Okay. Kama ndo ngoma anazozipenda, anazosikiliza.
Kwa anasema Bongo Flava ataitetea kwa sababu iko damuni na anaisikiliza.
Siku zote.
Anasema sema nini? Mwijaku unaturisha matango poli mchana kweupe. Akaweka emoji za macho kukodoa. Anasema kama mnawaza tuzo za Grammy basi itakuwa ni ndoto. Kama wasemaji na wainuaji wa vipaji kwa sasa ni wakina Mwijaku.
Okay.
Anasema rest in peace Ruge Mutahaba. Unamsikitisha sana huko aliko Mwijaku, maana umetokea mikononi mwake na unajua mziki mzuri, sema unaleta ukatuni tu. Anasema it's showbiz right? Anasema poa basi, fanya ziara ya studio mbalimbali hapo Tanzania kama kweli una nia ya kuinua vipaji vya kweli, maana vimejaa mtaani huko na najua wajua na nyumbani kwako THT kuna watoto waliachwa njia panda baada ya bosi kuondoka, na unajua kabisa wana vipaji vya kuzaliwa, wanahitaji kusikika kupitia hiyo hiyo media ambayo aliyekufanya uwepo hapo hayupo leo. Anasema najua kwako kutrend ni fahari, ila unawakosea sana vijana wenye vipaji vya kweli. Unajitoa akili kuturisha mpunga wakati ndani ya nafsi yako unajua unapuyanga. Anasema unaturisha matango poli brother. Hashtag mziki hujifunzi ukubwani. Hashtag ni kipaji cha kuzaliwa. Kwamba respect Bongo Flava man. Hashtag Bongo Flava sio fashion. Jamani. Kwamba hashtag Bongo Flava sio fashion show babu. Anasema hashtag akili kumkichwa. Hashtag mziki sio followers. Hashtag mziki uko kwenye damu. Hashtag unaharibu Bongo Flava. Hashtag alafu Ruby husikiki. Hashtag Vanessa kaa huko huko uliko. Hashtag mi mwenyewe sirudi. Hashtag Clouds kwamba Clouds nyie mnapuyanga siku hizi. Rest in peace Jasiri. Hashtag siku hizi kwamba siku hizi imekuwa ili mradi tu mambo yaende. Hashtag mnaua vipaji vya ukweli. Hashtag nguvu kazini.
Kwamba nguvu kazi ni kusaidia vipaji vya kweli. Hashtag Tanzania ya mitandaoni inasikitisha sana. Hashtag tunachekesha dunia sana. Hashtag upuuzi.
Huyo ni mwanadada Raisi Rehema Chalamila akiwa amevurugwa kabisa na kusema mziki haujifunzi ukubwani.
Jamani, huyo ni mwanadada
Mziki haujifunzi ukubwani, ni kipaji. Hashtag Raisi sirudi nyumbani. Hashtag Vanessa kaa huko huko, usirudi tena Tanzania.
anasema hashtag mziki sio followers.
Mambo ni mazito sana ise. Kwa maana yake yeye amesimama na mziki anaumia sijui au huenda wana tofauti fulani na Hamisa Mobeto.
Na Hamisa hata sina hata sema.
Kwa sababu Mwijaku anasema Mwijaku wewe umelelewa pale THT. Umeona, unafahamu kabisa umetokea kwenye mikono ya Mwalimu Ruge. Kwa hiyo unafahamu vipaji ambavyo ni vipaji kweli, watu ambao wanajua kuimba. Kwa hiyo wewe ulikuwa unaweza kwenda wewe unazunguka studio tofauti tofauti kuangalia nani ambaye anajua kuimba, ila ameshindwa kutoka kwa sababu unajua kwenye studio kule unakutaga kuna watu ambao wanaimba wengi sana of course. Ukienda studio zile ndogo, acha na studio zile kubwa. Zile wewe unaenda kwenye zile studio ndogo ndogo zile ndio utajua kwamba kuna watu wana vipaji. Lakini kwa sababu unajua mtu anaogopa kwenda kwa labda aba, anaogopa kwenda sasa niende pale Mungu sina hela, afu mle kuna wasanii wakubwa. Niende kwa S2Kizzy, hapana sina hela kwenda mle, niende kwa mtu fulani. Yani anakuwa anaogopa kwa sababu ya studio yenyewe ni jina. Ila ukienda studio zile ndogo ndogo zile utakuta watu wanaimba vibaya sana. Kwa namshauri kwamba kama kweli wewe ni unatetea mziki, vipaji, basi zunguka kwenye studio za mtaani uone vipaji vimelala kule. Mambo ni mazito sana.
Aise.
Hashtag nimezielewa mno.
Eh?
Nimezielewa sana hashtag zake.
Sasa jamani, Raisi, una shida gani na Hamisa?
Usijui yani.
Na Hamisa Mobeto anasema ukiwa ni mtu wa kurusha mawe kwa kila mbwa anayebweka, huwezi kufikia destiny yako.
Yeah, huwezi kufikia kabisa. Kwa hiyo inabidi sometime uache tu.
So anasema nyie endeleeni kubweka tu. Angalieni ngoma japokuwa kwa makasiriko, lakini endeleeni kuiangalia.
Hivyo hivyo mwe mnaangalia. Kwa hiyo unajua mtu unatoboa hivyo hivyo kirahisi rahisi. Huyu hapo kuna mtu mwingine hajaona ile ngoma, anakuja kwa rahisi na kukutana ujumbe mrefu. Hiyo ngoma yenyewe ipoje? Ngoja mimi kaisikilize. Anaenda kuangalia hivyo inatembea. Ndio ushangaa ndani hata siku ngapi, kwa sababu leo masaa tu kadhaa, siku moja na masaa kadhaa imeshafikisha 400,000 na mapoint huko. Kwa maana yake ipo vizuri. Ipo vizuri kabisa hiyo ngoma na imepokelewa kwa ukubwa. Hata kama ni kwa kuipondea, lakini ndio hivyo ishatembea, ishafika mjini. Hamna namna, inabidi wakubali.
Huyu mwingine anasema kwamba uadui sio kitu kizuri. Kama wanajua kuimba basi acha vipaji vingine vizaliwe, sio wale wale tu.
Okay.
Okay, manake Ruby sasa kwamba kama Ruby anajua kuimba basi acha pia vipaji vingine kina Hamisa watu wajitokeze waimbe.
Zaliwe.
Sasa ila huyu anasema muziki
Lakini anasema kwamba muziki haujifunzii ukubwani, ni kipaji.
muziki ni kipaji unazaliwa nacho. Bwana, kwa comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.